Course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story tueleze namna ambavyo anawaona Simba usajili wa kocha mpya, lakini pia kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini Young Africans watakuwa nyumbani kuwakaribisha National Al Ahly. Boss, uko vizuri?
Vizuri sana.
Wema?
Alhamdulillah.
Bwana, watu walikuwa waamini, lakini jana tumeshuhudia Benchika amezungumza na waandishi wa habari na amezungumza mipango yake kuelekea katika mashindano ambayo Simba wapo. Lakini pia ameahidi wana Simba atakuja kuwafuta machozi. Amesema alikuwa anapitia kile ambacho wana Simba wanakipitia. Kwako Benchika, kwa kauli alizozungumza jana, unadhani ni muda sahihi wa Simba sasa kumwacha kuto kumuingilia kwenye majukumu yake?
Kwanza sijui kama kuna kocha alishamuingilia. Maana ukisema hivyo unakuwa labda kuna taarifa kwamba kuna kocha alikuwa anaingilia kwenye majukumu yake. Sijui kama imewahi kutokea, lakini alichozungumza Benchika, kocha yoyote mpya ambaye amejiunga na Simba au akijiunga na timu mpya ambayo inapitia matatizo kama alikuwa anapitia Simba, angezungumza kama aliyozungumza Benchika. Lakini mimi alichonifurahisha ni ukimsikiliza focus yake kubwa, amegundua kwamba tatizo liko kwenye timu, kitu ambacho mara nyingi naweza nikasema hata mimi nilikuwa nikizungumza kwamba tatizo namba moja la Simba ni kwenye kikosi chenyewe. Na ukweli ukisikia anasema hivi, yeye ataangalia mchezaji ambaye ana kiwango bora ndio atakayempa nafasi, sio jina la mchezaji. Ile ilikuwa ni message kwa wachezaji kwamba aliye fiti na atakayekuwa na mchango kwenye kikosi ndio atapewa nafasi. Mimi nilisema hivi, wachezaji wa Simba wanapoteza fitness kwa sababu wanaonekana hawana nidhamu ya kuyahifadhi yale mazoezi walioyapata. Kwa sababu unapopoteza fitness msimu hata hujafika katikati, maana yake kuna walakini mkubwa kwako. Umetoka kambini Uturuki, maana yake tanki lako lilikuwa limejaa. Sasa tanki lilionekana linavuja na wanaonekana wameshindwa kujua tanki linavuja wapi. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo kocha tayari kesha liona, kuona kuna mchezaji hawezi kumaliza hata dakika 90, anakimbia utafikiri amebeba magunia au gunia la kilo 100 mgongoni kwake. Kwa hiyo kocha Benchika anaweza kawa msaada Simba kama Simba wakiamua, na anaweza asiwe msaada kama Simba wakiamua asiwe msaada.
Lakini kabla hajaja kocha Benchika tuliona kikao kikubwa ambacho kimefanywa na uongozi wa Simba pamoja na wachezaji. Lakini pia wachezaji walitoka hadharani kuomba msamaha mashabiki kwa kile ambacho kimetokea. Watu wanasema Simba wameruhusu pressure iingie kwenye timu, kitu ambacho hawakupaswa kufanya vile wachezaji kuja kutoka kwenye hadharani kuzungumza kwamba wamejua wapi walipokosea.
Kwanza kwa wachezaji kuomba radhi kwa mashabiki, nafikiri ile ni commitment. Unaomba radhi mashabiki, maana yake unawaambia sisi tuko tayari kujirekebisha. Kwa kama umejicommit wewe mwenyewe, sasa ukishindwa maana yake tatizo ni lako wewe mwenyewe. Nafikiri kwa ni jambo zuri kwa sababu pressure ilikuwa lazima iingie. Wametoka kufungwa 5, mechi iliyofuatia wakapata sare, mechi imepatia. Kwa hiyo yani timu haijaonyesha au haijafanya vizuri toka wametoka kwenye yale machungu ya kupoteza bao 5 ambazo zilionyesha nini kuna uzembe mkubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kujitokeza kuomba radhi halikuwa jambo baya, ni commitment. Kama wangeendelea kunyamaza, hebu kwa nini haufikirii mashabiki na wao wangeanza kufeel kwamba tunadharauliwa na wachezaji? Na umeona mashabiki wao siku chache zilizopita kabla Simba haijaanza kuboronga, mashabiki ndio walikuwa wameshinda tuzo ya mashabiki bora kwenye michuano ya EFL. Kwa maana mashabiki wanaojitokeza kwa wingi, wanashangilia kistaarabu, kimpira na hawakuwa na tatizo, wenye nidhamu ya kutosha. Sasa ni lazima wafanye vile, na kama wamefanya vile, sasa kinachofuatia inatakiwa tuone kwa vitendo. Na inawezekana wanashindwa kufanya vile, wana nia ya kurekebisha mambo, lakini kwa sababu pumzi hakuna, stamina hakuna, wanakwenda uwanjani pale, wanajitahidi kadiri ya uwezo wao. Ikifika dakika ya 60 timu inaanza kushambuliwa tu. Kwa sababu mimi mfano nakumbuka bao la ASEC Mimosas la kusawazisha, kama sijakosea nafikiri walishambulia mfululizo kwa dakika 8 kabla hawajafunga lile bao, na timu ilikuwa haina uwezo wa kuwazuia kwa sababu hoi wachezaji. Sasa mchezaji unayecheza Champions League, mchezaji unayecheza ligi kuu unawania ubingwa, unachoka ndani ya dakika 45, hata kukimbia unakimbia utafikiri umebeba gunia. Unafikiri ni kitu sawa sawa. Kwa hiyo wamekuomba radhi, wameona makosa yao, sasa tunataka tuone watakachokifanya. Na bahati nzuri amekuja Benchika. Mimi nilikuwa naona kama kuna advantage moja. Wachezaji watataka kumuonyesha kocha Benchika pamoja na Gamal na Jamal wale wasaidizi wake. Lakini kama wachezaji sasa hivi watashindwa wa Simba, wataiambia nini jamii? Sababu kocha anayekuja sasa hivi ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na timu ambayo kwake ilikuwa ni ngeni. Baada ya pale amekwenda kuchukua ubingwa wa CAF Super Cup dhidi ya Al Ahly.
Alafu aje kwenu aonekane hawezi. Maana tatizo litakuwa kubwa kwa wachezaji. Na kulikuwa kuna concern moja watu walikuwa wanajadili, labda mimi niongezea, mjaniuliza. Wanasema wachezaji wa Simba ni wazee. Mimi kwanza nataka niungane na watu wanaosema hivyo. Sayansi ya mpira imebadilika sana. Niliwahi kusema wakati fulani hapa. Mpira sasa hivi unachezwa zaidi na vijana. Alafu wazee au wale wachezaji wenye umri mkubwa wanakuwa nyongeza. Tunaanza na mfano mzuri kama Real Madrid. Ukiangalia Madrid sasa hivi ukiona master wa midfield pale, unajua ni kina nani? Ni Kroos pamoja na Modric. Lakini wameona hawa sasa wanaanza kuondoka. Wamewaletea wabadala na unaona hata wale wakicheza baadaye wale wanaingia. Au wale wakianza watu wazima wale baadaye wanaingia. Wanakwenda wanatoka taratibu, lakini wanawatoa tayari kwa na plani. Timu ukiangalia 90% vijana wale. Nenda England, timu zinazofanya vizuri zaidi. Angalia timu zote karibia ni vijana. Ukisema Arsenal, Man City, wazee au watu wazima au wenye umri mkubwa wanakuwa wa kuongezea. Good. Simba wanaweza wakafanya hivyo. Lakini sasa Simba mimi kinachonishangaza, hebu angalia tufanye hivi mfano. Shemaloni ni mnatumia neno wazee nyinyi. Maana sio wazee lakini mimi nasema ni wana umri mkubwa. Shemaloni ana umri mkubwa. Game imemshinda hata dakika 90 hawezi kumaliza. Watu walikuwa mnalalamika mnasema kuhusiana na Shomari Kapombe. Kwamba Shomari Kapombe bwana inabidi apumzike, wazo zuri. Umemuingiza Israel. Israel na Shomari Kapombe
Kapombe ni mtu mzima.
kwenye kucheza siku ile ikaonekana afadhali ya Kapombe.
Afadhali ya Kapombe.
Sasa hapa issue ni umri au issue ni watu wenyewe? Hebu angalia. Kwangu mimi kwenye ile mechi mchezaji alikuwa na mikimbio mingi zaidi, mchezaji aliyefanya vizuri zaidi, mchezaji aliyejituma zaidi siku ile, kwangu mimi ni Saido. Ametengeneza nafasi, amefunga bao, yeye ndo amesumbua zaidi defense, si ndio? Yule si ndio mtu mzima? Mbona anafanya kazi kuliko hawa tunaoona vijana? Kwa kuna tatizo na kwa wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa kwanza watulie, kila mmoja aanze kujitafakari yeye mwenyewe, baada ya pale wajitafakari kama timu, na baada ya pale sasa niwakumbushe mashabiki wa Simba sasa hivi watakuwa hawataki tena vikao, wala hawataki tena mambo ya mazungumzo. Ama mengine tungeachia kwenye vyama vya siasa wakaendelea na vikao vyao na mambo yao. Watu sasa hivi wanataka waone timu ikicheza vizuri na wapate matokeo, na hicho ndio kimewapeleka wao Simba. Kwa hiyo hata hivi amekuja Benchika sasa hivi, kwa wachezaji wa Simba ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu kama wakishindwa wakiwa na Benchika, basi itaonekana kumbe hata kocha aliyeondoka hakuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni wachezaji peke yake. Ingawa mimi naungana na uongozi wa Simba kwenye swala la kocha kwamba huenda naye amelisababisha hili kwa timu kuwa na wachezaji ambao hawana fitness hadi sasa hivi. Kwa maana yake walimpa kambi Uturuki, hakuwepo kambini, huenda alimwamini aliyempa hiyo kazi, au inawezekana wachezaji wao pia wamepata ile fitness lakini wameshindwa kuitunza, na kwa kocha ilitakiwa aweze kulijua hili swala mapema kabla haijafikia hapa. Kwa hiyo kama kocha amekwenda na kocha mpya amekuja, hilo ni jukumu la wachezaji wa Simba kutuonyesha kocha amekuja na watalifanyia kazi.
Mwaka jana Simba alipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca mabao 3, lakini alienda alijirekebisha.
Ulikuwa mchezo wa pili.
Ni mchezo wa pili
Alianza kupoteza na Horoya ugenini.
Horoya akaja hapa akapoteza, lakini akaenda kujirekebisha akafanya vizuri na akaingia kwenye robo finali. Mwaka huu pia ameanzia vibaya, nyumbani anatoa sare, anakwenda Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri kama alivyofanya mwaka jana?
Timu imara ikishindwa kutengeneza nafasi ya kusonga mbele kwenye mechi tano, basi ujue kuna walakini mkubwa sana. Kwa sababu sasa wana mechi mbili za nyumbani na wana mechi tatu za ugenini. Nikukumbushe, kwa hiyo unaizungumzia msimu uliopita Simba, kati ya pointi muhimu walizokusanya walikusanya ugenini, mojawapo ikiwa ile ya Uganda, si ndio? Wanakwenda kucheza na Jwaneng. Jwaneng sasa hivi imeshaonyesha sio timu ya mchezo tena. Tulikuwa nasema kundi la Yanga ni gumu, kundi la Simba lina nafuu, lakini kundi la Simba sasa hivi na yenyewe limeshachachuka. Limechachuka kwa sababu Jwaneng wamekwenda kushinda ugenini. ASEC wamepata sare ugenini. Wale ambao walikuwa wanaonekana vibonde wa kundi, kwa sababu ukiangalia pale kwa maana ya rank, namba 1 ni Wydad, namba 2 ni Simba, alafu ASEC, alafu Jwaneng. Lakini kilichotokea, Jwaneng ameenda kuonekana kibonde kuliko wote, amekusanya pointi 3 ugenini. Kibonde namba 2 amekusanya pointi 1 ugenini. Mabosi ambao walikuwa wanaonekana kwamba hawa ndio kwenye ranki 1 na 2, yule rank namba 1 nyumbani akiwa hajakusanya hata pointi 1. Yule alikuwa anaonekana namba 2 kwa rank amekusanya pointi 1, kadondosha 2 nyumbani. Kwa maana yake group tayari limeshageuka upside down. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa sasa maana yake ni Simba ikiwezekana watumie gia kubwa kuhakikisha wanaondoka hapa walipo. Bahati mbaya wanakwenda Botswana ambako waliwahi kushinda 2-0 mara ya mwisho walipokutana na Jwaneng, na Jwaneng akaja hapa akawaharibia.
Akasonga mbele. Manake Jwaneng watawapokea kama watu ambao kwanza kabisa wanataka kulipa kisasi, ambao mimi kwangu naona kwa Simba inaweza ikawa jambo zuri kama watatulia, itakuwa nafasi kwa kufanya vizuri, lakini kuhakikisha hawezi kwenda kuikuta mechi nyepesi kule. Sasa mtihani kwa wachezaji, tusubiri watatuonyesha nini.
Ni muda pia wa wachezaji wa Simba kwa ahadi ambao wamezitoa.